Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmatil a'la al'azu tam. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuletea kipindi changu kinachosema ilaj marad Parkinson au shalal ar-raashi. Nasema kichwa cha habari cha kipindi changu kinasema kutibia maradhi ya Parkinson, kutibia maradhi ya Parkinson au maradhi hayo kwa jina lingine yanaitwa shalal ar-raashi, yani kupooza, yani Kiingereza wanaita stroke. Kutibia maradhi ya stroke. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, hilo ndilo kipindi changu leo hii. Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Ndugu yangu, kipenzi changu, na kuomba uyabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri linapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo kwa kheri yake na uweza wake subhanahu wa subhana. Ama leo nitaelezea maradhi ya Parkinson au shalal ar-raashi, kupooza kwa viungo. Aidha mtu amepooza mdomo, kapooza mkono, kapooza mguu au kapooza upande mzima. Leo ndio naelezea hili kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, na muomba Mwenyezi Mungu, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inshallah wanawazuoni wanasema maradhu Parkinson, maradhi ya kupooza ya Parkinson. Maradhi haya Parkinson, kwa nini yameitwa Parkinson au mimi nayaita Parkinson? Kwa mujibu wa watafiti wa tiba za sunna wanasema nusibatil lilalimi James Parkinson, kwamba hili jina Parkinson limenasibishwa na mtafiti wa maradhi haya ya kupooza anaitwa James Parkinson. Kwa hiyo baada ya kuwa amegundulika maradhi haya wakayaita yanaitwa maradhi Parkinson, au ma yu'rafu bimaradhi shalal ar-ruashi, au kwa lugha ya Kiarabu, kwa Waarabu wao wenyewe walikuwa wakiyatambua maradhi haya kwa jina la shalal ruashi, ambapo kwa sisi Waswahili tunasema kupooza kwa viungo, ambapo kwa Waingereza wanaita stroke, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema huwa mardhu yasib al-asab, kwamba ni haya ni maradhi ambayo yanayoenda kutokea katika viungo vya mwanadamu. Wayantaju anhu majmu'ati min al-a'radi abrazaha ar-ra'ashi wa tasallubu wa butu'i al-haraka, ni maradhi ambayo yanaenda kuzalisha kuleta matokeo ya mtu kushindwa kutembea, mtu kuwa na uzito wa kutembea, mtu kuwa na mtetemo fulani fulani wa viungo vyake vile baada ya kuwa amepatwa na maradhi haya. Wayahduthu natijatan talifu fi ba'd al-ajza'i an-nawat al-qa'idiyyatin fi ad-dimagh, na hata hivyo maradhi haya ya Parkinson au stroke yanaweza yanaanzia katika ubongo wa mwanadamu, katika qaidatu fi nawati qa'idiyatin fi ad-dimagh, katika tezi fulani katika ubongo wa mwanadamu ndipo panapoenda kuanzia hali hiyo.
Katika hali ya namna hiyo, yudaa almadatu sauda, ambapo hiyo sehemu kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu inaitwa madatu sauda. Anasema tabdau a'radihi bidhuhuri ghaliban ba'da sanni al-50 min al-umri. Mara nyingi maradhi haya huwakuta wazee na hasa hasa mara nyingi wanapofikia miaka 50. Mara nyingi sana ndiyo wazee huwa wanakutwa katika hali ya namna hiyo. Wa hawali 10 aslu mia min almusabin bihadha almard badaat al-a'rad alayhim fi sanni mubkira. Lakini pia nasema ni asilimia chache, asilimia 10 tu ya wagonjwa wote duniani wanaopatwa na maradhi ya Parkinson wakiwa vijana, maradhi haya kuanza wakiwa ni vijana ni asilimia 10 tu ya walimwengu wote, lakini asilimia kubwa sana ya walimwengu wote huwapata maradhi haya wakiwa kuanzia miaka 50. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kuliona tatizo hili namna lilivyo. Lakini katika hali ya namna hiyo ya wana wazuoni kulielezea tatizo hili la Parkinson na wakaweza kulielezea nini suluhisho lake, kama jinsi tulivyoanza na kichwa cha habari kinasema ilaji mardhu Parkinson au shalali ruashi, yani kutibia maradhi ya Parkinson au kwa jina lingine linaitwa shalali ruashi au kupooza au stroke. Wakaweka na dawa zake ambazo ni muhamu, na mimi nitakuja kuelekeza dawa moja baada ya nyingine ambayo utaweza kujitibia tatizo la kupooza mwili. Lakini hata hivyo na mimi nimeweza kukusanya nikaweka katika package hii inaitwa Parkinson. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani nataka dawa ya Parkinson, biidhnillahi tabaraka wa taala. Takuwa nimeshajua wewe unasumbuliwa na stroke, takuwa nimeshajua wewe unasumbuliwa na kupooza baadhi ya viungo vyako, kwa hiyo nitakupatia dawa hii inaitwa Parkinson. Naambie Sheikh Hamisi nataka Parkinson. Katika hali ya namna hiyo, ikhwani, ndugu zangu, yarhamukumullah, mwanachuoni anasema a'rad mard Parkinson. Utajijuaje kwamba sasa unaelekea kwenda kupatwa na maradhi ya Parkinson, ya kupooza, maradhi ya stroke? Utajitambuaje kwamba sasa umeshaingiliwa na katika mwili wako na maradhi ya Parkinson, maradhi ya kupooza, maradhi ya stroke? Wanawazuoni wanasema zipo dalili hizi zinazofuata, zisikilize ndugu yangu, pengine ndizo sababu iliyokufikisha hapo ulipo kuwa na maradhi ya Parkinson, maradhi ya kupooza au maradhi ya stroke. Tunasema arruashi. Kwanza ni kupatwa na ruashi. Ruashi ni nini? Anasema yasibu alyadaini wa ba'd ajzai jismi al-ukhra wa yakhtafi 'inda nawmi au 'inda al-qiyam bi ba'd al-a'mali al-munzama al-maqsud. Mwanachuoni anasema arruashi. Riashi ni nini? Riashi ni ile hali ya kupatwa mikono miwili. Ni ile hali ya kupatwa mikono miwili na baadhi ya viungo vingine katika mwili wa mwanadamu ambavyo vikawa vinapata na ruashi kama ile mtetemo mtetemo, yani kutetemeka tetemeka, yani mkono wake unakuwa haupo katika standard iliyokuwa nzuri. Lakini wakati huo, wakati na kuanza, wakati mwingine mwanzoni, wakati mtu anapokuwa amelala usingizini au ameamka kutoka usingizini, ile hali inakuwa si kubwa sana kama mtu ambaye aliyekuwa katika hali za wakati wa mchana mchana hivi. Hii ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba kupooza kunaingia katika mwili wako. Na moja ya suluhisho wanawazuoni wameeleza ni kupata dawa hii ambayo mimi nimekuandalia, inaitwa Parkinson. Hii dawa ni mchanganyo wa mimea mingi sana ndani yake, nayo nitakuja kueleza biidhnillahi subhanahu wa subhana. Lakini pia dalili nyingine mwana wa zuoni anasema butul haraka, ni kukosa, yani kuwa mzito wa kutembea, yani ule utembeaji ukawa kama utembeaji mtu anachechema chechema, yani ile hali ya namna hiyo. Na hiyo inakuwaje? Anasema wa huwa min akthar a'rad alladhi ya'iqu almarid, kwamba hiyo ni dalili mojawapo kubwa kabisa ambayo inaenda kuwatesa sana watu wenye maradhi ya Parkinson, watu wenye maradhi ya kupoza, watu wenye maradhi ya stroke. Utakuta anatembea kana kwamba Yani miguu tena haina nguvu, yani anakuwa anatetema tetema. Sasa hiyo ni dalili mojawapo ya kutambua kwamba unasumbuliwa na maradhi ya Parkinson, maradhi ya kupooza, maradhi ya stroke. Na moja ya mujarabu yake ni dawa hii inaitwa, nikaipa jina inaitwa Parkinson. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, naipataje Parkinson? Na mimi nitakupa utaratibu wa kuweza kuipata dawa hii ya stroke. Ama kitu kingine mwana wazuoni anasema atakhassub. Takhassub ni nini? Anasema taibas fi lmafasil fi ladalati haithu yu'thiru fi qudratiha ala harka. Anasema takhasub maana yake mtu akipatwa na takhasubi maana yake ni kunyauka kwa viungo na kunyauka kwa adalati zingine, yani mafasil, yani vile viungo vya ndani, viungo vya nje, na adalati ni viungo vile vya ndani ambavyo vikawa vimepata ukavu, yani kupata ukavu. Haithu yu'thiru fi qudratiha ala haraka, kitendo ambacho kitaleta tatizo ya uzito wa viungo hivyo katika harakati zake viungo. Mathalan, ukipooza mwili mzima au upande mzima, maana yake hata shingo ile harakati yake ya kuzunguka zunguka itakuwa kwake ni tatizo. Mkono ile harakati yake kufunga na kufungua, au unapotembea mkono unakuwa unautupa kama kawaida, itakuwa tena haipo. Maana yake utakuwa unaushikilia mkono hali ya kuwa mkono ukitetema. Au kiuno ile hali ya kuinama na kuinuka itakuwa kwako ni ngumu, kwa sababu imepatikana na ile takhasub, maana yake taibas almafasil, yani kunyauka kwa viungo katika hali za namna hiyo. Na miguu itakuwa ni hali kadhalik. Nini cha kufanya? Naambie Sheikh Hamisi, nataka Parkinson, na wewe iende kakusaidie kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama kitu kingine mwana wa zuoni ameeleza, anasema ikhtilalu tawazin ni ile hali ya kuzidiwa na uzito wako, ukawa hujiwezi wewe kama wewe pia, yani kuinuka ikawa ni tabu, kukaa ikawa ni shida. Ama tatizo lingine tunasema tatarajau qudratu lyad ala durani wayasbahu khattu lyad murtasha saghir alharfi. Anasema hii Parkinson inaenda kuondosha ile qudratul yadi, uwezo wa mkono. Yani kama mkono ulikuwa na uwezo wa kuinua kitu, sasa ule uwezo unakuwa haupo tena. Lakini pia ule utikisaji wake na durani yake, mkono kuzungusha kupeleka huku, inakuwa tena haupo. Lakini kitu kingine kinachoenda kutokea, ule mkono unapata ile irtiashi, anasema inakupata ule mtetemo, mkono unakuwa mtu anakuwa anatetemeka katika hali ya namna hiyo. Hizi ni dalili ambazo zinazomkuta mtu ambaye aliyepatwa na ugonjwa wa kupooza, mgonjwa wa stroke, ugonjwa wa Parkinson au ugonjwa wa shalali ruashi. Lakini pia mwanawazuoni akasema ikhtifau malamihul wajhi wa maalima, anasema ni ile hali ya kupoteza ule uhalisia, muonekano wako wa uso na kupinda kwa uso. Unakuta hiki kidevu kimeenda huku na hiki kimerudi hivi, yani vimepishana, hali ya namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kujijua kwamba umepatwa na tatizo la shalali ruashi, au tunasema stroke, au tunasema kupooza, au tunasema Parkinson. Yote haya ni majina ya maradhi hayo. Jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa Parkinson. Lakini kitu kingine tunasema inkhifadhu sauti ma'al bukhti, tunasema ni ile kupunguka kwa sauti, yani sauti kubadilika, yani ikawa si ile sauti yako halisi. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe una ugonjwa wa kupooza. Ama dalili nyingine tunasema suubati fi bal'i wal imsaki wa itirabati fi naumi, ni ile hali ya kushindwa ile kushindwa kupata kushika kitu chochote au kumeza kitu chochote. Yani ule ulaji wa chakula, unakula chakula lakini ule umezaji wa chakula chenyewe unakuwa ni mzito sana, au unakuwa na ugumu sana. Mtu anakula ananyosha shingo, lakini pia ule ushikaji wa vitu, ana hata kuinua kitu, fulani ambacho hata kwa vidole viwili unaweza kukamata kile kitu, lakini yeye akainua katika hali anatetemeka. Hali za namna hiyo ni tatizo kubwa sana linalompelekea mtu kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini dalili yake ya mwisho tunasema ni kuwa mtu anaanza kupoteza kumbukumbu. Kupoteza kumbukumbu ni dalili mojawapo ambayo inawakuta watu wenye kupatwa na stroke. Ikhwani, ndugu zangu, nasema tena, kwa mujibu wa wanawazuoni wameeleza katika tatizo hili la mardhu Parkinson, maradhi ya Parkinson au maradhu shalali ruashi, maradhi ya shalali ruashi au maradhi ya kupooza au maradhi ya stroke. Wanawazuoni wameweka tiba na wameifahamisha namna gani unaweza kujitibia maradhi yako bila shida yoyote ile kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nimekusanya nimeweka hapa na nikaipa jina inaitwa Parkinson. Naambie Sheikh Hamisi nataka Parkinson. Mwanazuoni anasema ilaji mardhu Parkinson bil ashabi, kutibia maradhi ya Parkinson kwa kutumia mimea. Sasa anasema hunaka ba'dhu al-a'shabi allati min sha'niha an tusaida fi ilaji mardhi wa min hadhihi al-a'shabi katali. Anasema ipo mimea ambayo ina uwezo mkubwa wa kutibia mardhu Parkinson, maradhi ya Parkinson bila shida ya aina yoyote, na mtu akapona kabisa mambo ya kupooza akarudia vizuri kabisa kabisa. Na wallahi tallahi haya ni mujarabu sana sana sana, jitahidi uweze kuona maajabu ya dawa hii. Ama ndani ya dawa hii kuna mchanganyo wa hiki, kuna kitu kinaitwa samsam au simsim. Ni iko simsim inafahamika vizuri tu, simsim inafahamika, au samsam inaitwa kwa Kiswahili inaitwa ufuta, kwa Kiswahili inaitwa ufuta. Kisha ndani yake humu kuna kitu kinaitwa full Sudani, full Sudani nayo inapatikana humu. Lakini ndani yake kuna kitu kinaitwa kahawa, nayo iko ndani yake humu. Lakini kuna kitu kingine kinachoitwa shayul akhdar inapatikana katika mchanganyo wa dawa hii. Lakini ndani yake kuna inabul barri inapatikana ndani ya dawa hii. Lakini pia kuna kitu kingine cha mwisho kabisa ambacho tunaita khashishatul qalbi, nayo inapatikana hum. Na kitu kingine kinaitwa jinka, nayo inapatikana ndani ya mkusanyiko wa mchanganyo wa dawa hii inayoitwa Parkinson au shalalur ruashi au kupooza au unaweza kuita stroke. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala nayo ikaweza kufanyiwa al-adiyati jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala, tukaweza kufanya dua ambazo zinazoendana sambamba kabisa kwa kuweza kutibia maradhi ya Parkinson. Kwa hiyo ni dawa ambayo imefanyiwa kisomo, ni dawa ambayo imefanyiwa ruqya kwa ajili ya kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutia nguvu yake sambamba na mimea yenyewe ambayo automatical Mwenyezi Mungu ameshakwisha kuitia uweza wake, kama jinsi alivyosema falyanzur al-insani ila ta'ami anna sababina al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaq, na kuendelea huko mwisho akamalizia mataan lakum wa lian'amikum. Hiyo ni maneno tosha kabisa yaliyojitosheleza kwamba vimeavyo ardhini Allah ameviandaa kwa ajili yangu mimi na wewe na wanyama wetu. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kukwambia kwamba chini ya video hii ni kuombe ndugu yangu mpendwa, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Ikiwa kama bado huja subscribe channel yetu, basi bonyeza maandishi hayo mekundu mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakuwa inakuletea taarifa kila baada ya kuwa channel yetu imepata taarifa mpya, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.